4 mwaka 2022, katibu wa bunge Nenelwa Mwihambi alijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kueleza kwamba vikao vya bunge vitaanza kurushwa mubashara, na hii ni baada ya kukamilika kwa maboresho ya studio za bunge na pia kamati ya uongozi wa bunge kuridhia rasmi vikao hivyo kuanza kurushwa mubashara katika mkutano wa saba wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujadili na kupitisha bajeti ya mwaka 2022 2023. Mimi ni Proti Profit Manga, ambapo nazungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, Mwalimu Magabilo Masambu. Ni ipi tathmini yake?
Kwanza nipongeze kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uamuzi wao, lakini vile vile serikali vile vile kwa maana kwamba sasa tunarudishiwa namna ya kuweza kufuatilia shughuli zetu kama wananchi, kwa sababu wale jamaa kwa maana ya wabunge, sisi wale ni wawakilishi wetu na tungependa kujua kwamba wanapokwenda kazini kule kwa ajili ya maslahi yetu sisi wanasema nini. Kwa hiyo tathmini yangu ni kwamba bunge likiwa live moja litasaidia kuwaonyesha wale ambao wanaenda bungeni kwa ajili ya kusinzia, na nadhani pia wao baada ya kujua kwamba bunge litakuwa live, nadhani pia watakuwa hawafanyi tena kazi za kusinzia tena. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni tunasema itakuwa kama stimulation, yani itakuwa ni chachu ya kuwafanya wao waweze kufanya kazi ambayo imewapeleka. Lakini jambo la pili kubwa, mimi nadhani kwamba itatupa nafasi ya kuweza kuwapima, kwa sababu tutakuwa tunaona kila siku wanafanya nini, na kama tunavyojua tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mimi nadhani kwamba itakuwa nafasi ya kuwapima sisi na wao pia watakuwa na nafasi ya kujipima. Lakini pia wao itakuwa ni fursa kwao, kwa maana kwamba nadhani pia hawakuwa wanapendezwa kufanya kazi gizani, kwa sababu wabunge ni wanasiasa na mwanasiasa anapofanya jambo lake ni lazima lile jambo lionekane, ndiye aone kazi imefanyika. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba wao kwanza wana furaha kubwa kwa sababu wamepata fursa hiyo ya kuonyesha kazi zao, ya kutusemea wakiwa ndani ya bunge. Pengine serikali imeona kwamba iwaonyeshe waziwazi, wala wanaonekana wanafanya kazi wataonekana kwa wananchi, wala ambao wanaonekana wanasinzia waendelee kusinzia. Sasa kama kuna wabunge wanaendelea kusinzia, wao tunawashauri sasa wakati huu wasinzie tu, tunaona vizuri wanasinzia kule bungeni. Alafu 2025 sisi tutatumia kichinjio tu kuwaondoa kwamba bwana, wewe tulikuona kwenye bunge live, kazi yako ilikuwa ni kusinzia, ukiamka hivi unapiga makofi. Sasa kama kuna wabunge hawa ambao watakuwa wanasinzia hivi, akikurupuka hivi anapiga anagonga meza, tutakuwa tunawafuatilia kujua kabisa kwamba kwenye uchaguzi ujao basi watajipanga kwa namna nyingine. Kama wataamua kuacha siasa ndio itakuwa wakati wao basi, lakini kama wana nia ya kurudi basi yale mambo ambayo tunategemea yasemwe ndani ya bunge basi tunatakiwa tuyasikie na tuone wanayazungumza.
Awali wakati huduma hii inasitishwa, walisema kwamba ni kwa ajili ya kupunguza gharama za uendeshaji na kutoa pia muda wa wananchi kufanya kazi. Je, safari hii inaweza ikasababisha kwamba wananchi wasifanye shughuli zao na gharama zikaendelea kuwepo juu?
Hii ilikuwa ni janja tu ya kujaribu kupunguza fujo fujo zile za bunge la 10, kwa sababu kama unakumbuka bunge la 10 lilikuwa na mchuano mkali sana, kwa maana kwamba kulikuwa na wabunge wengi wa vyama vya upinzani. Sasa wakati fulani nadhani pengine ilionekana kama vile labda kuna mambo yanasemwa ambayo pengine baadhi ya watu au baadhi ya viongozi hawakutaka mambo yale yaonekane huku. Sasa nadhani kwamba wameona kwamba sasa hivi bunge lina majority ya chama kimoja, wameamua kusema kwamba liwe live kwa maana ya mbashara. Sasa mimi nadhani kwamba sababu zilizoelezwa kama ni kazi bado hatujaacha kufanya kazi. Kama ni gharama nchi ni hii. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kama wameamua kuzirudisha na walisema sababu ilikuwa ni gharama pamoja na watu kufanya kazi, bado sababu zile ziko pale pale kama zilivyokuwa mwaka 2016 nafikiri walipostisha matangazo ya moja kwa moja. Kwa mimi nadhani kwamba pengine nifanye niamini kwamba labda pengine wamepata fedha.